Kulikuwaga kuna ushikaji wa karibu sana sana kati ya Diamond pamoja na Shetta.
Issue gani tena?
Ulikuwa ukimuona Kyla utamuona na Diamond, ukimuona Shetta, sijui unanielewa vizuri, ilikuwa ni kama family friend, ukiacha ushikaji ambao walikuwa nao.
Chris Brown na Tyga.
Yes, lakini baadaye ni kama switch zikazima, vitu kama haviendelei vile ambavyo tulikuwa tunaviona, ni kama mkaanza kurushiana maneno kupitia mitandao ya kijamii.
Hamna.
Lakini tumeona this time pia kama switch zimerudi tena kuwa on.
Katika maisha yangu ya kimziki kama miaka 6 7 mfululizo au kwenye career yangu, mimi ni mmoja ambao watu nimeishi sana na wasanii wengi, ikiwemo pia Diamond kwenye ushikaji, umeelewa?
Yeah.
Unajua Diamond ni one of the artists ana maadui wengi sana. Yeye mwenyewe anajua.
No way.
Kwa hiyo mimi nilikuwa na sometimes nachukua uadui wake ambao hata haunihusu, lakini kutokana na ule ushikaji. Kwa hiyo lazima uangalie wale watu ambao wameshakuwa na ile platform ya kule. Kwa hiyo mimi nilichokiona nikaona sio ugomvi, bali kama hii kinaweza kufanyika, kwa sababu unaweza ukaitumia hii platform kwa muda gani. Kwa hiyo kila utataka kule mtu akuseti sijui nani nani nani. Basi ngoja Nigeria kuna nani? Okay, kuna nani, nani South Africa kuna nani? Unajaribu kufanya mwenyewe kwa sababu pia na, niseme kwamba situation ile ilinijenga kumtengeneza Shetta ambaye leo sasa hivi pia yupo, kwa sababu sometimes unaweza mwanangu ka yani for me it's really good, na ndio maana ukuona kwamba tumefikia hatua ya kutukanana na nini.
Oh yeah. So it was for good.
It's end of the business, yani the time of the business. Kwa mimi nikatengeneza vitu vyangu na nikawa sasa end of the time sasa kuna wale watu ambao let's say Nasibu au wana nani WCB wana matatizo nao inavyosemekana na nini. Of course sasa lazima u clear the air kwamba uwe una balance na wewe kwamba sasa kaka, kama hili swala hili linanisababishia matatizo na end of the time lipo katika situation hii, bora acha na wewe ukae unajibalance, umeelewa?
In between, yeah. Yeah. Ujibalance.
Kwa sababu kwamba mimi nilikuwa wengine hata sina ugomvi nao, lakini kwa naelewa kwa sababu siwezi kumwacha Papa, kwa sababu mtu ukitembea na Papa mfano ana ugomvi na mtu fulani, yule jamaa lazima akumind, umeelewa? Kwa hiyo nikasema sasa Papa yenyewe ndugu yangu, hebu ngoja basi tukae tutengeneze hizi tuiclear hii, na hiyo ndio ilikuwa pointi kubwa.
Watu wanahama na chuki zao.
The Switch.